Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naendelea na hikma za marehemu Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi. Katika dua zake imejaa hikma ndani yake, dua na munajat li rabbihi, anavyoomba kwa Mola wake. Anasema katika dua hii: ya Rabb, in lam uhsin fi duai fa anta a'lamu bihajati wa in qassart fa anta subhanaka ta'lamu ghayati wa la yakhfa alayka shay'un min ahwali faajbir bi khatiri bifaydhi ni'amik. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, ya Rabb, in lam uhsin fi duai فأنت أعلم بحاجاتي وإن قصرت فأنت سبحانك تعلم غاياتي ولا يخفى عليك شيء من أحوالي فأجبر خاطري بفيض نعمك. Na maneno haya anamwomba Mola wake, ya Rab, ewe Mola, ewe Mlezi, in lam uhsin fi duai. Shekhe huyo mwenye hikma chungu zima, katika ukitizama kutokuwa na kibri kwake, tawadhu yake, anasema ikiwa mimi si hodari katika kuomba dua zangu, ikiwa sijui kuomba vizuri dua zangu, illa uhsin fi duai fa anta, basi wewe Mola wangu, wewe mlezi wangu, a'lamu, unajua zaidi, bihajati, haja zangu zote, wa in qassartu, hata ikiwa mimi ni mpungufu wa kutekeleza yale ninayotarajiwa kutekeleza, nikaona taksir. Na hivi ndivyo mtu mutawadhi anasema siku zote, anajituhumu bitaksir, kwamba ni mpungufu, hajatekeleza kama ipasavyo kutekeleza. Naam, wa in qassartu, hata ikiwa na upungufu mwingi katika utekelezaji wa yale yanayotakiwa kutekeleza, fa anta subhanaka, hakika wewe Mola wangu uliyetakasika, subhanaka, ta'lamu ghayati, unajua makusudio yangu yote na malengo yangu yote na kile ninachokitaka. Pengine huenda nikataka kitu kikawa kibaya kwangu ukaniondoshea, au kitu sijakiomba kina kheri na mimi ukaniletea ukanipa. Fa anta subhanaka ta'lamu ghayati, hakika wewe uliyetakasika, wewe Mola unajua yale makusudio yangu na malengo yangu. Wala yakhfa alayka shay'un min ahwali, wala hakifichiki jambo lolote katika hali yangu, katika mazingira yangu, katika mahitaji yangu. Hali yangu naijua vizuri, wala halifichiki jambo kwako, na mengi mimi siyajui, wewe unayajua zaidi. Faajbir khatiri bifaidhi ni'amik. Hii ajbir bikhatiri kama nielekeze kwa nguvu zako na rehma zako na fadhila zako katika mambo hata mimi siyafikirii kwamba haya ni ya kheri, lakini uniforce, unifanye niwe ninafanya mambo ya kheri hata kama siyakusudi. Hii mara nyingi huja maana ajbir bikhatiri, bimaana nini? Nielekeze kwenye kila la kheri. Bifaidhi ni'amika, kwa neema zako nyingi, nijalie katika hizi neema zako nyingi unielekeze, hata kama mimi sina fikra ya kufanya jambo la kheri, nielekeze kwenye jambo la kheri. Hata kama mimi sijakusudia kufanya jambo, nielekeze kwenye jambo la kheri. Kama mtu mmoja alikwenda hospitali, kumbe kule alipokwenda hospitali wala alikuwa hana haja kwenda, kumbe ilikuwa jambo muhimu sana alipokwenda kuona watu ambao walikuwa wanastahiki ziara yake, na bali watu wakafurahika naye kuwa wamekwenda kule hospitali kuwatazama. Hii inaitwa vitu kama hivi inaitwa ajbir bi khatiri, nielekeze, unifanye kwa nguvu zako Mola, niwe mwenyewe ninafanya mambo ya kheri bila hata mimi kusudia.
Na hii katika faidhi ni'amillah, katika neema nyingi za Mwenyezi Mungu, kwamba unapoomba kwamba ijbir bi khatir, yani nini? Kwamba nielekeze hata kama mimi sina haimo katika akili yangu, nifanye nafanya jambo la kheri. Na Mwenyezi Mungu anasema kuna aya mbili zimetaja, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama utajaribu kuzihesabu neema Mwenyezi Mungu huwezi kudhibiti ukajua. Yani ihsa hapa bimaana sisi tunatumia lugha hii sasa kufanya statistics, yani kuchunguza mambo ukatoa habari ya kila kitu unachokitaka bitafasili kwa ukamilifu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema jaribu kuhesabu neema ya Mwenyezi Mungu. Neema ya Mwenyezi Mungu huwezi moja, wacha neema zote alizokupa, mamilioni kwa mamilioni neema. Neema moja tu ukichukua basi huwezi kuidhibiti ukaijua exactly hii neema ukubwa wake vipi. Naam, kama unavyosema jicho lako moja tu, wacha yote mawili. Kama ungelibakishwa jicho moja, basi neema yake fanya ibada miaka 1000 hutoweza kulipa neema jicho moja. Kwa hivyo neema moja huwezi kuijua kefu neema zote alizokupa. Ndio imekuja aya mbili Mwenyezi Mungu anasema wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha la ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema pindipo unaposhukuru hizi neema. Na katika aya zote mbili zilizotajwa katika surati Ibrahim na katika surati Nahl, moja imesema inna Allaha la ghafurur rahim kwa yule mwenye kushukuru, na Mwenyezi Mungu anaghufiria na anarehemu. Na wengine anasema wa atakum, baada ya kutaja kwamba nimevifanya vyote, nimevitiisha, vinakutiini nyinyi, kukufanyieni kazi nyinyi na kukupeni fadhila, faida zake, si maji, si mvua, si jua, si usiku, si mchana, vitu vyote hivi, matunda na kila kitu yote. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, amekupeni kila mlichokiomba. Min kulli ma sa'altumu, na amekupeni kila mlichokiomba. Na kuna qiraa wa atakum min kullin kwa kasratain, ma sa'altumu, amekupeni katika kila kitu, kila kitu, something from everything. Min kullin, katika kila kitu amekupeni kitu. Ma sa'altumuhu, nyewe hamjaomba, bali kakupeni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hizi qiraa mbili na kila moja inaleta maana yake. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, amekupeni kila mlichokiomba. Wa atakum min kullin ma sa'altumuhu, amekupeni katika kila kitu, amekupeni jambo, lakini nyinyi pia hala hamjaomba. Ma sa'altumuhu, ndio ikaja hapa wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, hisabu neema ya Mwenyezi Mungu huwezi kuidhibiti ukaijua hasa. Innal insana la dhalumun kafar, hakika binadamu dhalim na mwenye kukataa neema za Mwenyezi Mungu na kukanusha. Huyu dhalim mkubwa, sio dhalim la dhalum, dhalim mkubwa, na kafar sio kafir, mwenye kukufuru au mwenye kupinga neema za Mwenyezi Mungu. Na unaposema dua kama hii, basi unajitoa katika sifa kama hizi za dhalimu kafar, ili upate ghufrani na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dua hii ni njia ya kuomba mengi zaidi kuliko yale unayotegemea. Dua ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Sharawi kwa kutuelekeza katika dua kama hii. Wallahu a'lam.